Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Mara tu baada ya kumalizika kwa maulidi makubwa kabisa yaliyofanyika hapa kwa Mndolo Korogwe mkoani Tanga. Watu ni wengi wametoka sehemu tofauti tofauti, mashehe, viongozi wa dini tofauti tofauti. Alhabib, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Firdaus TV. Tufahamu jina lako, umetokea wapi na maadhimisho haya ya Mtume Muhammad mmeyapokeaje kwa upande wako?
Alhamdulillah, jina langu naitwa Saleh Sharif Hussein Badawi. Ni mtoto wa Said Hussein Badawi, ambapo sasa hii ndio nasimamia markazi ya Irshad Islamic Center Lushoto. Tumekuja hapa kwenye Maulid ya Mufti kuhudhuria, nikaonana na ndugu yangu Sheikh Sharif ambaye alichukuliwa na mzee wangu kutoka mdogo, akawa mzee akimbeba, akishughulika, akimwona, alimjua ni mtu mmoja atakuwa mtu mzuri, mtu mwema.
Maulidi amewakutanisha na Sharifu. Yaani ulivyomuona umejisikiaje?
Nilipomuona nimefurahi. Kwanza haya maulidi, namna anavyosema mzee wetu Sharif Hussein Badawi, anasema maulidi ni jambo lema, wageni na wa mijini hukusanyikana, na hapo mambo ya dini tukaambiana. Kama leo tumekutana na watu wengi sana hapa, ndio tunaambiana habari za dini.
Mkutano huu ambao umekutanisha watu kutoka maeneo tofauti tofauti, mlilitegemea hili kwa Mufti kutakuwa uko hivi?
Wallahi ndio mwanzo kufika hapa, nimeona jambo la ajabu, umma mkubwa sana, watu wengi sana waliohudhuria haya maulidi, na mpaka dakika hii hatujachoka. Ukiangalia saa 7 ama saa 8 hatujachoka.
Mwanao sasa hivi kwamba anawafanyia watu visomo kwa kutumia dua ambazo amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Hili likoje kisheria kuwafanyia watu dua?
Dua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufanya kuwasomea watu maji, kuwasomea watu maji, kuwapa watu maji. Mtume aliwahi kuwafanyia wajukuu wake vile vile, anasomea yale maji alafu anawapakapaka katika mwili wao. Katika kusomea dua maji si mbaya, ni mzuri, na ni Mtume ashawahi kufanya hilo jambo kwa wajukuu zake.
Kwa hiyo sasa kwa mwanao Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri unampa mwongozo gani? Nini aondoke nacho hapa?
Mimi mwongozo nampa ndugu yangu ni kuwa asome, apate ilmu, ilmu kubwa, na bado umri wake ni mdogo, anaweza akasoma na anaweza akafahamu mengi sana, na Mwenyezi Mungu anaweza akampa zaidi tena. Kwa hilo namuhimiza na nampongeza asome.
Nikushukuru sana.
Naam.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hii ni mara tu baada ya kuongea na kiongozi wa taasisi ya Irshad kutokea kule Lushoto. Sheikh Sharif, leo umekutana na mtu ambaye amelelewa, babake amekulea wewe, umejisikiaje hili?
Wallahi ni katika swala moja kubwa na ni swala la kujivunia. Hawa wanachuoni wazee wetu ndizo fahari zetu sisi. Naam. Na biaunillah subhanahu wa ta'ala, baada ya hapo tutakwenda kuonana na Sheikh Ahmad Al-Badawi mwenye baba inshallah, naye pia tunaenda kupata baraka zake inshallah.
Na leo Mufti ameenda kwa utaratibu mwingine, kulikuwa na kongamano asubuhi, muda jioni zafa na usiku maulidi kama hivi. Kwako wewe ilikoje?
Wallahi katika swala zima na ni swala zuri kabisa. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, na kwa baraka ya maulidi hii Allah ajalie mwisho uliokuwa ni mwema biaunillah.
Wito wako sasa kwa Waislamu wote duniani?
Tuendelee kupendana na tuendelee kumswalia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani katika kumswalia yeye kunaondosha maradhi, hasadi na mitihani.
Nikushukuru sana.
Amin.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.